Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan yupo kwenye ziara ya kitaifa ya siku 4 nchini India, huku ikitajwa kiwango cha biashara kati ya Tanzania na India kuwa ni dola bilioni 3.14 kwa mwaka 2020 ikilinganishwa na dola bilioni 2.14 kwa mwaka 2017, ambapo India inauza zaidi kwa Tanzania kwa tofauti ya dola milioni 500. Madhumuni ya ziara hiyo yametajwa ni kuimarisha uhusiano wa kihistoria uliokuwepo kwa muda mrefu kati ya nchi hizo mbili, hususani kwenye sekta ya kimkakati ikiwemo viwanda, afya, elimu, biashara, ulinzi na usalama, uchumi wa buluu, sekta ya maji na sekta ya kilimo. Ziara hiyo pia inalenga kutafuta fursa za biashara na uwekezaji ili kuvutia wawekezaji kutoka India na kuja kuwekeza nchini, kwa kuwa India ni nchi kubwa na ina mtaji mkubwa, hivyo itasaidia kukuza biashara inayokuwa kwa kasi kati ya nchi hizo mbili. Sambamba na hilo, inatarajiwa kuleta manufaa kadha wa kadha kwa Tanzania, ikiwemo Watanzania kupata fursa za mafunzo katika nyanja mbalimbali nchini India, na itazaa nafasi 1000 za mafunzo katika sekta mbalimbali. Baada ya kutambulishwa rasmi kwa maafisa wakuu wa nchi mwenyeji, Rais Samia ameviambia vyombo vya habari vya India kwamba nchi hizo mbili zinatabiri ushirikiano wa kimkakati kupitia ushirikiano wao wa kiuchumi, na hapa namnukuu.
First and foremost, I would like to express Tanzanians' appreciation for the excellent existing relationship between our two countries, India and Tanzania, which has been there for decades.
Kwanza ningependa kusema Watanzania wameridhika kutokana na mahusiano mazuri yaliyojengwa kati ya Tanzania na India ambayo ilikuwa tangu miongo iliyopita.
So my expectation in this visit is that it's going to open the new avenues for political and economic development, economic cooperation that will lead to strategic partnership of our two countries.
Kwa hiyo, matarajio yangu juu ya ziara hii itaenda kufungua njia mpya za maendeleo ya kisiasa na kiuchumi na ushirikiano wa kiuchumi ambao utapelekea uhusiano mzuri kati ya nchi zetu mbili. Hivyo Tanzania inatarajia uhusiano uliopo wa nchi hizo mbili ulioasisiwa na waasisi Mwalimu Julius Nyerere na Mahatma Gandhi utaendelea miongo mingi zaidi.
So my country is expecting that our bilateral ties that were founded by our forefathers, our founding fathers, Mwalimu Nyerere and Mahatma Gandhi, Is going to continue decades after decade and continue with strength. Thank you. Thank you very much.
Mwisho wa kunukuu. Rais Samia kwa sasa yuko India kwa ziara yake ya kwanza nchini humo iliyoanza Jumapili ya Oktoba 8, 2023 na itakamilika Oktoba 11, 2023. Nchi hiyo ni mshirika mkuu wa kibiashara wa Tanzania na biashara kati ya nchi hizo mbili ambayo sasa inafikia dola bilioni 6.4. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.